Friend. Kesho nitakuwa busy, that's why I've just decided lazima nionekane hapa leo. Nimekuja hapa mapema, by 9 I was here. Nimepotea potea njia lakini kafika. I came here once kitambo. Mama aliyepotea hatujajuana sana, but let her soul rest in peace. There is a reason why God has taken her. For the family, be strong. Ni ngumu, but be strong. My lawyer.
Yes.
Be strong. Huyu ni rafiki yangu kabisa. Tumekaa naye Kisumu kwa muda. Be strong, my brother. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Doreen, natoka Mumias. Mr. Charles Samuli is a colleague, is a father, and to the family nawapa poleni sana. May mom soul rest in peace.
To the church, to the congregation. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Sharon Adhiambo. Amuli is a friend and a colleague and a dad and a mentor to me. Nimekuja kumsaidia kumaliza huu mwendo and may Mama Esther soul rest in peace. Poleni familia.
Thank you very much, Bob. Thank you, Doreen. Thank you, Sharon. Asante. Those are colleagues. When I say colleagues, you understand. Sina mengi. Everybody has spoken. And let me call my sister before I summarize. Kwali kuzi bonyole kuhara yo na mutagana kanyi kwali kuzi kulya bya batida. Nabuza kandi bonyole sana bakulindi ule. Kunyi kuola inzaramba. Sara yamanya kuba zikwiri bashi. Ile kibuza.
Ibukana lya mama murembe. Murembe kandi. Mandugu zangu, habari zenu? Tuinue mikono. Habari zenu baba zangu, habari zenu. Habari zenu kila mtu. Habari tena. Tunaomba msamaha, wakati mlianza hatukukuwa na nyinyi, lakini mmetuelewa tu. Tulikuwa tumeenda mahali kidogo, lakini tumerudi. Sasa kwa majina naitwa Tabitha Sara Opisa. Mimi ni mtoto wa pili kwa mama yangu. Naishi kule Bungoma, siishi karibu hapa. Kuna wakati mama yangu alikuwa akigonjeka, wanasema ako hospitali, tulikuwa tunakimbia tunakuja. Lakini wakati huu ali mama yabora kundwara ndari yarumalizi mwezi wa 11 nambola wa mwana wange mutwe iko nagondekena mutwe kunuma nembola mama leta mento plus ngobake kuku mutwe ukole kurazosa akubaka kubaka kubaka abora lekaza leka ndanara nimbola mama wanara kindiki none mama nambola mwana wange ananganga opisa opisa ubwana ambwari zingobo ibe Bungoma yo bwana ambwari ungakora kange uza bwangu uza bwangu utikarayo sana da. Lakini wacha Mungu aweke roho yake mahali pema peponi, kwa sababu mama yangu alikuwa role model kwangu. Wakati nilikuwa ninagombana na mume wangu, nilifika mahali nikaambia mama yangu ngore nambola wa mwana wake usubira kali babora kwa amena bora kwa amena bora imba somola kubana kakukali ibe kubana za lakini utatura homba yikara bakukunji musazo yakukunji akuisi nyumba nobora kindu mbole mama wangu mbe kusukari na yibi yikaraza mndola na akasiza. Hiyo lazima nikumbuke mama yangu alinifanya nikakaa kwa ndoa yangu mpaka mahali penye niko sasa. Angekuwa mama mbaya angeniambia turayo turayo mwana wange leo kadi robe yomba mama bora ndio, lakini mama yangu alinifanya nikawa vile niko, alinifanya maisha yangu yakawa rahisi na muishia success. Nataka akienda awache uzima kwa hii boma, lakini kwa.